Katika dunia yote utaona wanawake wanafanya mambo ya wanavaa machukizo, matendo ya kuchukiza, hata anayeangalia anashangaa. Hayo yanaitwa machukizo ya nchi, machukizo ya nchi, namna ya kuvaa vibaya, namna unaona machukizo hayo yanaingia mpaka hekaluni leo. Namna Mungu anasema watu wasifuatishe namna yote ya dunia hii katika mavazi, katika mwenendo wa dunia hii, katika anasa dunia hii. Lakini utaona leo wanawake wataua pia wacha Mungu, nao unaona wanaanza kufanya yale yale ya yule ya ambayo Biblia inakataa, ambayo nyuma yake ni roho ya yule mama makahaba ambaye anaitwa Babeli Mkuu. Babeli Mkuu. Tutaangalia hapo kwenye andiko la pili, tutaangalia Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi, ambaye yeye huyu anasimamia ndani ya huyu kuna mambo machache nitakufundisha kidogo sana, lakini ili upate kushinda. Ndani ya huyu ndiko paliko hifadhiwa roho za uchawi. Hebu sema roho za uchawi.
Roho za uchawi.
Ndani ya huyu mama wa makahaba Babeli Mkuu, huyu ndiye ambaye ndani yake pamehifadhiwa roho za ukahaba. Huyu ndiye ambaye Biblia inamtaja kwamba anauza mataifa kwa uchawi wake, unaona, na kwa ukahaba wake. Kwa hiyo unaona kuna hizi roho mbili ambazo zinatenda kazi kwa nguvu sana.